Bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu kibofya, utakuwa umeshakuwa mwana familia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview kama unavyoona mapicha mengi mengi pia hapa. Lakini kikubwa zaidi nipo na kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 28, amezaliwa mwaka 1993, lakini kazi yake kubwa ni kuchora. Mimi nimeishika hapa picha hii hapa ambaye anaonekana hapa ni Diamond Platnumz. Lakini kikubwa zaidi tunataka tuzungumze vitu vingi zaidi. Tunafahamu watu wengi wanachora, lakini uchoraji unalipa? Na kama unalipa, kikubwa zaidi inakuwaje mpaka mtu anafikia sasa hatua ya kuchoraji? Jamaa anaitwa Undale Mtaki. Kwa hiyo ana mambo mengi pia kutueleza pia siku ya leo. Mambo vipi?
Safi sasa.
Unaendeleaje?
Ndio vizuri kabisa.
Watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi wanatamani kufahamu pia vitu vingi. Kwanza jina lako, lakini pia kikubwa zaidi, kwa nini kuchora na si kitu chengine pia zaidi?
Sawa. Kwa jina naitwa Undale Mtaki. Mimi ni mchoraji tokea niko mdogo sana, na kadri nimekuwa nakuwa ni kipaji ambacho nimezidi kukikuza kila siku kila siku. Ila na pia mimi ni msanifu majengo, nimesomea ardhi architecture miaka 5 na nimegraduate mwaka juzi 2019. Nilipomaliza chuo cha Ardhi University, ardhi, yeah.
Wapi, chuo gani?
Nilipomaliza nikasema subiri ni focus zaidi kwenye kuchora kwa sababu naona huku kuna future kubwa zaidi kuliko kitu ambacho nimekisomea. Kwa hiyo nikaamua nianze kufocus na kuproduce kazi ili niweze kuleta impact kwenye jamii ambayo naishi kwa kipaji changu hiki ambacho Mungu amenipatia.
Natamani kufahamu pia zaidi. Umeniambia umesomea masuala ya usanifu majengo pia. Kuchora imekuwaje?
Kuchora, kama nilivyosema, kuchora mimi nimechora tokea niko mdogo sana. Nakumbuka mchoro wangu wa kwanza, nakumbuka kama hivi na miaka 5. Ndio nakumbuka nilikuwa nachora kwenye ukuta mimi na kaka yangu. Kwa hiyo mimi nimeendelea kukikuza kipaji. Yaani tokea niko mdogo sana nachora, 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 ni kipaji ambacho kimekuwa ndani yangu. Kwa hiyo nilipofika chuo nikaamua, kwa sababu unajua chuo, maisha ya chuo unahitaji kihela kidogo, nikaamua niseme subiri nianze kuchora watu ili wawe wananilipa. Kwa mtu ananitumia picha nachora, nalipwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ndo nikasema kumbe kitu inalipa. Kwa hiyo labda nikifanya serious zaidi naweza nikafika mbali zaidi.
Kuna mtu alikwambia kwamba unajua kuchora? Wakati unachora sasa, kuna mtu alikwambia kwamba kweli unachora lakini unajua kuchora?
Yeah, nimeshaambiwa na watu wengi sana. Nimeshaambiwa na watu wengi sana kwamba ni kipaji ambacho of course nimejaliwa na nashukuru sana, namshukuru Mungu pia.
Walipokuambia hivyo ndio ikakupa nguvu ya kuchora pia zaidi.
Yeah, of course, yeah, na pia niliwaambia hivyo mtu unajua mtu ukiwa unapewa moyo inakufanya uzidi kufanya hicho kitu kwa nguvu zaidi, kwa sababu hata familia yangu pia inanisupport sana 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 sana, na hiyo ndio inanipa nguvu mimi kuzidi kuchora zaidi na society ujumla. Hata ilivyokuwa chuo, of course watu wengi sana, walimu pia wanaona kazi zangu za kuchora, wanasema I say una kipaji kiendeleze. Si unajua, kwa hiyo ndio maana nikasema nikimaliza chuo nikisha settle nitakiendeleza kipaji changu. Na
Huenda kwa watu wengine ambao wanakuangalia sasa hivi wakaona kwamba ni jambo pia la ajabu pia sana. Umesoma na umefika mpaka chuo, unachora pia, yani umeachana na mambo mengine yote, na maana sasa hivi umestiki pia katika masuala ya kuchora. Wengine wanaamini kwamba masuala ya kuchora ni mtu wa kawaida tu, si mtu ambaye ni lazima aende chuo. Haujawahi kufikia sehemu au watu wakakwambia kwamba unapoteza muda katika jambo ambalo unalifanya?
Of course kwa mtu ambaye hayuko exposed na dunia ilivyo hapa Tanzania, kwenye tukizungumzia sanaa bado kuna mambo mengi ambayo tuna miss, ila huko nje wasanii wa kuchora wamesoma na kazi zao zinaheshimika sana. Yaani kazi zao kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu, yani zinaheshimika sana na wanauza, wanakuwa mabilionea kwa hii kazi tu, kwa sababu Tanzania bado kuna changamoto, watu hawajui sana na ile value yake kabisa bado. Ila mimi nimeamua kuchukua hii njia ili niweze pia kuelimisha Watanzania kwamba art inalipa, mtu anaweza kufanya sanaa na akafanikiwa vizuri na kama amesoma vizuri, sio hii sio sanaa ya mtu ambao hajasoma, hapana.
Ni kitu ambacho mtu anaweza akasoma, akafanya art, akafanikiwa na akabadilisha jamii ambayo inamzunguka.
Umemaliza chuo.
Nimaliza chuo.
Kwa sasa nini unafanya ukiachana na masuala ya kuchora?
Of course, kama nilivyosema, mimi ni msanifu majengo na design, kwa Kiingereza wanaitwa architects. Mimi ni architect. Kwa hiyo of course huwaga na design nyumba, mtu ananipa ramani, napata wateja mbalimbali ambao wanataka nyumba na wadesignia, na hiyo pia inanisaidia kama na shida ya hela kidogo napata kihela, kwa sababu bado huku watu hawajaonyesha response nzuri sana, ila ni mwanzo na mwanzo ni mgumu of course, ila
Kwa mfano kama mimi nataka nyumba, unanicholea, unanionyesha sijui sebuleni itakuwaje, wapi itakuwaje na
yani na design kila kitu na nafanya kila kitu, yani from designing, hata kama ukitaka mimi nikusimamie ujenzi nafanya hicho kitu, yeah, kwa sababu hicho ndio.
inakulipa.
Yes, inalipa, inalipa. Though sasa hivi watu wanasema mambo yamekaza, watu wana hela ya kujenga, ila wapo watu ambao wanajenga, kwa hiyo inalipa. Kwa
Ushasimamia nyumba ngapi mpaka sasa?
kusimamia kabisa mbili, yaani kusimamia kudesign, nimedesign nyumba nyingi sana, siwezi nyingi sana ambazo nimedesign, na nimeanza kudesign tokea nipo chuo mwaka wa pili.
Na kuchola kama kuchola.
Wateja wa nyumba walikuwa wani approach wengi sana, na kipaji cha kuchora pia kimenisaidia hata kwenye kozi yangu. Haikuwa ngumu sana. Unajua kudesign, kama mtu una advantage ya talent ya kuchora, inakuwa ni virahisi hata kudesign nyumba. Unaichora, unaanza una sketch, alafu unatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo pia hii talent ya kuchora imenisaidia kwenye kozi yangu pia nikawa mtu exceptional. Kwa hiyo nikapata kazi mapema sana, watu wakawa wanijua mapema sana. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi nyingi sana. Hadi nimemaliza chuo nilikuwa nimeshafanya kazi nyingi sana za kudesign nyumba.
Ni watu aina gani ambao huwa wanakufuata kwa ajili ya kudesign pia hizo nyumba zao na kadhalika?
Mtu yote ambao anahitaji nyumba, siwezi kusema ni watu wa category ipi zaidi, ila mtu yote ambao akitaka nyumba na kama ana connection yangu ananifuata kwamba anahitaji nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii, sio tu nyumba ya kukaa, kama anahitaji tunasema facility yoyote ambayo inahusiana na jengo, yani jengo na design, kama anahitaji hotel, kama anahitaji restaurants, tuna design kila aina ya jengo ambayo mtu anataka, benki, yani kila kitu, yeah.
Naona picha umemchora Diamond Platnumz hapa, msanii mkubwa pia nchini kwetu na nje ya nchi yetu pia. Uliwaza nini?
Well, kumchora Diamond ilinijia kwa sababu Diamond ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kwenye industry ya muziki hapa Tanzania na tuseme Africa in general na dunia nzima, anatuwakilisha vizuri sana. Kwa hiyo nikasema huyu anani-inspire sana hata mimi kwenye hii tasnia ya uchoraji, na mimi nikijitahidi naweza nikafanya mapinduzi kama alivyofanya kwenye muziki. Kwa hiyo of course nimemchora kwa sababu anani-inspire sana. Yeah, na pia nilichora picha nyingi sana kama 30, ila hizi picha hizi kama hizi zilikuwa inspired na wimbo wake ambao ametoa na msanii wa Marekani Alicia Keys. Kwa hiyo nilichora nyingi sana hizi ili tuseme kumhona, yani kama anafanya vizuri na tumu appreciate na nazidi tumpe moyo kwamba kweli ndio kitu anafanya vizuri kwenye kazi yake ya muziki. Kwa hiyo
Anajua kama umemchora
nilivyochora, uzuri siku hizi kuna social media. Unaweza ukapost kitu Instagram mtu akakiona. Kwa hiyo nilivyochora nikatengeneza video fulani hivi ambayo ilikuwa creative, nikaipost na watu wakawa na mtago na mtago na mtago na mtago. Nashukuru Mungu aliona akacomment kwenye post na akasema tutaongea zaidi jinsi ya kunisupport vitu kama hivyo, kwa bado tunaongea sasa hivi, na of course
au mnazungumza?
kwa hiyo akasema atanisupport anavyoweza. Kwa hiyo na kuna picha kubwa ambayo nilichora tayari nimeshampelekea ofisini kwake na anayo pale. Kwa hiyo of course anaonyesha support kubwa, of course namshukuru kwa hilo.
Na kwa sasa makazi ni wapi rasmi? Umemaliza chuo, naamini kwamba unajitegemea mwenyewe binafsi.
Tegemea. Well, kwa sasa niliamua kwenda Mwanza kwa sababu kule ndo nilitaka environment ambayo iko settle kidogo, imetulia, ili niweze ku produce kazi ambazo, kwa sababu kazi kama hizi zinahitaji utulivu sana, huku mambo mengi mengi, kwa hiyo nahitaji sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo nikasema Kwa sababu Mwanza kuna nafasi kubwa pia, na pia mimi nimekulia Mwanza, stories nyingi sana ambazo naweza nikazibadilisha zikawa sanaa, nikaamua kwenda Mwanza. Kwa sasa hivi studio yangu ya uchoraji ipo Mwanza. Na pia na Mungu akinisaidia nitafungua kwa studio na pia na art gallery. Tunasema nyumba ya sanaa ya maonyesho, kwamba unachora picha, watu wanaweza kuja hapo wakaona sanaa yako ambao.
Hebu nisogezee picha hiyo nyingine ambayo umemchora pia Alicia Keys. Nataka pia uniambie mpaka sasa hivi tangu umeanza nani kuchora, mafanikio gani ambayo umefanikiwa kuyapata?
Oh, well, mafanikio ni makubwa so far, kwa sababu kama nisingepata mafanikio, of course kuendelea uchoraji ingekuwa ngumu sana, kwa sababu
Una chochote cha kumbukumbu ambacho unacho sasa hivi kupitia uchoraji wako umekifanya?
yeah, nimeshapata chance ya kuwa invited kwa mabalozi tofauti. Mara kwanza nilipata chance nikawa invited kwa balozi wa Palestina, nilimfanyia kazi pia, kazi kubwa tu, na tulifanya maonyesho pale Serena na artists wakubwa tofauti wa uchoraji. Na pia mwaka jana nilifanikiwa kwamba nilikuwa invited pia na mabalozi wa Norway na Sweden, tulifanya exhibition. Kwa hiyo nilikutana na watu wengi sana, na pia ilikuwa ni fanikio kubwa sana kwa hii picha ambayo naona hapa nyuma hii. Ndio nilipeleka huko ikawa exhibited, watu wakaona. Kwa hiyo ni mafanikio mengi, na pia mafanikio mengi pia nimeyaona kwa sababu nilivyokuwa nachora hizi picha kama hizi, mtu anataka picha yake labda ya mpenzi wake labda au baba yake au mtu yote close, ananitafuta, ananilipa, namchora na kazi inaisha. Kwa hiyo nimekuwa nafanya kazi hizi sana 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 sana. Kwa hiyo mafanikio nimeona makubwa, ndio maana nikaamua huku hivi nikiweka nguvu zangu zaidi naweza nikafika mbali zaidi. Yeah.
Umemaliza chuo mwaka gani?
2019.
Kwa sasa unajitegemea mwenyewe, una familia?
Sina familia bado. Bado niko
Bado una fight sasa?
na fight, bado na fight.
Okay. Niambie kuhusiana na, hebu leti picha zingine tuone, tuonyeshe Watanzania ambao wanakuangalia pia sasa hivi, tofauti tofauti ambazo umezichora pia. Hizi ni picha ambazo amezichora, ziko nyingi kwa ujumla. Kama hapa unavyoona, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, lakini tuna rais ya awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini hapa katikati tuko na hayati Benjamin William Mkapa, rais ya awamu ya tatu, lakini tuko na Mzee Mwinyi pia na Mwalimu Julius Kambarage pia Nyerere. Kwa hiyo ni marais takriban watano ambao wako hapa, eh? Sawa.
Nikaongea kuhusu hii picha. Hii picha hii nilikuwa inspired kuifanya baada ya kifo cha Mheshimiwa Benjamin. Kwa hiyo alivyofariki ilikuwa inspired kwamba hawa ni watu wakubwa ambao wamechukua Tanzania kuanzia tukianza Mwalimu Nyerere hadi sasa hivi Magufuli, ndio wameileta Tanzania ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo nikasema subiri nitengeneze sanaa ambayo inawashukuru wote na pia inawaona wote ambao kuanzia Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete hadi Magufuli. Kwa wale ambao wameshatangulia ndio maana nikafanya wako tofauti kidogo na wale ambao bado tuko nao nikafanya bado wanaonekana. Kwa hiyo hii yote hii ni kuwashukuru of course hawa baba zetu ambao wameleta Tanzania hadi hapa. Ipo.
Ukuweza kuchora wanasiasa ambao ni mashuhuri, tuna wanasiasa mashuhuri pia nchini mwetu. Ukuwaza pia kuwachora hawa wanasiasa,
Of course nipo kwenye process, kazi nyingi sana, ideas nyingi sana za kufanya.
ni mwanasiasa gani ambaye anakuja haraka haraka na unatamani pia kumchora?
Kassim Majaliwa nadhani iko vizuri. Wapo wengi sana, tukianza kuzungumzia wanasiasa wapo wengi sana, ila na pia sijadili sana na wanasiasa kwa sababu mimi pia nadili na watu wa kawaida, kuchora watu wa kawaida ili niwape platform ya kujulikana zaidi. Kwa hiyo na enjoy sana kumchora mtu ambao mwenye hali ya chini zaidi, ili aweze mtu aone huyu anaweza, huyu nani, huyu ni huyu mtu ambaye nimekutana naye ana story hii. Kwa hiyo pia sanaa ni njia ya ya kushare story na society kwa watu ambao hawajulikani kabisa. Huyu ni nani? Mtu huyu ni nani? Nampa story, huyu ni mtu ambaye nimekutana naye sehemu fulani, ameniinspire kiasi hiki. Kwa hiyo pia ni njia ya kuongea na jamii kwamba hii ni message ambayo nataka kuwapa kuhusu hawa watu zaidi.
Plani yako ni nini hasa kwenye masuala ya uchoraji? Mbali na kuchora, una plani gani hasa?
Plani yangu kubwa ni of course sasa hivi bado naandaa kazi nyingi ili niweze kufanya maonyesho ndani ya nchi na nje ya nchi. Hiyo ndio plani yangu kubwa ili niweze kujulikana sana sana nje ya nchi, kwa sababu huko nje ya nchi ndio watu sanaa wanai value sana. Kwa hiyo plani yangu ni kufanya hivyo niweze kujulikana pia na nje ya nchi. Na pia plan yangu ya baadaye zaidi ni kufungua nyumba ya sanaa ambayo itakuwa ina promote artist ambao bado wako chini, wanyanyue ili waweze kufika sehemu, kwa sababu bado sana watu wana struggle sana kwenye sanaa kwa Tanzania hii. Kwa kama kuna platform ambayo itawasaidia wasanii kutoka huko chini hadi kufika juu, nadhani itawasaidia sana. Kwa mimi hiyo ndio plan yangu. Nikisha kuwa stable kwenye hii industry, nadhani nitafanya hivyo kuwasaidia wenzangu kwenye kipaji kama changu.
Una account Instagram?
Na inaitwa Undarei Mtaki.
Inaitwaje? Okay. Marafiki zako ni watu wa aina gani? Ni marafiki wa aina gani?
Marafiki zangu na marafiki wa kila aina kwa kweli. Siwezi kusema wa aina hii tu, kwa sababu pia kwenye kazi nimekutana na watu wengi sana. Na mimi ni mtu wa watu, kwa hiyo ni marafiki wa aina zote. Yaani niseme wa aina zote. Siwezi kusema kwamba marafiki zangu ni wa aina hii tu. Yeah, mtu yote anaweza kuwa rafiki yangu as long.
Umemchora pia rais wetu hapo, Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukikutana naye unaweza ukamwambia nini hasa?
Mimi naweza nikamwambia kwamba nitampa pongezi kwanza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na pole pia kwa sababu najua kazi sio rahisi. Na pia nikumpa tu hongera kwa mambo tayari ameshafanya kwenye nchi yetu ni makubwa sana. Hiyo ndio jambo ambalo nitamwambia kwanza kwamba hongera sana kwa kutupush Tanzania, kwa sababu tulikuwa sehemu fulani, sasa hivi umetuweka sehemu fulani. Kwa hiyo
Katika kumalizia, Watanzania wanakuangalia pia sasa hivi. Unatamani kuambia kitu gani hasa ambacho unadhani hapa tujakizungumza?
wewe, kitu ambacho nataka kuambia Watanzania sasa hivi, Watanzania wengi wana challenge ya kuanza mambo, kwa sababu mambo mengi Tanzania hayana msingi mzuri. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaogopa kufanya vitu vipya, wakiogopa kwamba watafeli au vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ningeshauri vijana wenzangu sana sana, kama mtu ana kipaji, kama mtu anataka kuanza kitu ambacho hata kipo Tanzania, namshauri atafute njia ya kukifanya, kwa sababu kuchukua risk pia ni jambo kubwa kwenye vitu kama hivi. Kwa sababu hapa mimi nimechukua risk kuanza art ni vigumu, yani mwanzo ni mgumu sana, ila Mungu ananisaidia na push na naiona future ni nzuri. Kwa ningependa sana kuambia Watanzania kwamba sasa vijana wenzangu ambao bado wanapambana, wazidi kupambana, wazidi kupambana na wafanye mambo makubwa ambao Tanzania bado haijafikiria. Yeah, hicho.
Nani anakusapoti hasa katika hivi vitu vyote ambavyo unafanya?
Familia yangu, wazazi wangu wanisupport sana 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 sana. Nikikwama sehemu wanisupport, marafiki zangu wanisupport sana.
Shemeji naye hakusapoti?
Marafiki zangu wanisupport. Niweze kusema hivyo. Ila sana sana familia yangu inanisupport sana. Yeah, kwa sababu kama unafanya kitu na familia yako inakupinga, yani ni vigumu sana kukifanya. Ila kama familia yako iko pamoja na wewe, unapata moyo sana ukifanya kitu. Kwa hiyo nashukuru sana familia yangu, baba yangu, mama yangu, wadogo zangu, wanisupport sana kwenye mambo. Kwa hiyo nipo hapo kwa sababu wenyewe wanisupport pia. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Na Watanzania wanakuangalia pia sasa hivi. Nafikiri katika kumalizia, waambie sasa, kuna watu nafikiri umeniambia kwamba kuna watu wanakutumia picha, wanakuambia uwacholee hivi na hivi, then kuna malipo ambayo unayapata. Huenda kuna watu ambao wanakuangalia sasa hivi na wao wanahitaji pia hiyo huduma, wanakupataje kwa ujumla?
Mara nyingi mimi niko available kwenye account yangu ya Instagram.
Mtu yoyote pale anaweza akanipata kutumia account na kwa jina Undarey Mtaki.
Kwa jina lipi? Huenda kuna wengine hawajasikia, maana mimi nimerudia jina lako takriban mara mbili nzima.
Undare Mtaki, Undarey Mtaky. Akiandika tu hivyo mtu itakuja. Akiandika tu Undare, Undare, itakuja hiyo account. Ana click tu kule, kuna kazi zangu karibia zote, mtu anaweza akachagua style ambayo anataka, na kama mtu anahitaji pia kununua mule ndoga na post picha ambayo naziuza, ananunua. Kwa hiyo ndio platform rahisi ambayo mtu anaweza kanipata.
Na ndio njia pekee ambayo anaweza kufanikiwa kupata wewe.
Kunipata. Bado sinaishughulikia sasa hivi kufungua website kwa watu ambao wako nje ya nchi, ili mtu anaweza pia akaingia kwenye website yangu akaangalia kazi na akasoma kuhusu mimi, maisha yangu na nini kinani inspire kuweza kufanya hizi kazi. Bado nalishughulikia. Nikisha nimaliza nitawaambia watu kwamba pia na website. Yeah, na
Na kuna watu ambao ushawahi kuwahudumia kutoka nje ya Tanzania.
wapo wengi tu. Yeah, wapo wengi tu ambao wameni approach kutumia Instagram of course. Wanataka kazi na wafanya alafu nawatumia. Nawatumia, yeah. Wapo wengi tu ambao nimeshafanya nao kazi.
Tukushukuru sana.
Asante sana, nashukuru pia.